Ya toba yatakayozaliwa kwa mtu, naye atabeba fadhili. Kwa hiyo hii utaona kwamba ni chain. Mtu ambaye aliyeokoka kwa design hiyo ama kwa jinsi hiyo, utaona ile seriousness yake, yani uzatiti wake, ataonyesha umuhimu wa wokovu, kitu ambacho leo imekuwa ni ngumu sana. Leo wokovu umedharauliwa na unatukanwa kwa sababu umuhimu wa wokovu umeonekana hakuna, kwa sababu yale matunda ya kupasayo toba kama hayako ndani yetu sisi, alafu twashindwa kuonyesha fadhili za Mungu. Kama tulivyosema, hatuwezi kutoa kitu ambacho hatuna, lazima tuwe nacho. Toba haipo ya kweli, hata ndio fadhili za Mungu zikae ndani. So fadhili za Mungu zina mkondo, zinafuata. Kwenye toba ya kweli ndio mimi natakiwa kwenda kuzalisha. Tumeambiwa tuzae matunda yapasayo toba. Hayo matunda yanayopasa toba, nimekula tunda, nilishakula tunda koko, lazima nikalipande. Koko naenda kulipanda kwenye moyo wa mtu, na huo utakuwa ni udongo ambaye lile tunda, ile koko itazalisha kitu pale. Lakini kama sikula tunda halisi, siwezi kuzalisha kupitia tunda nililokula. Manake sina toba ya kweli ndani yangu, na siwezi kupeleka toba ya kweli kwa mtu. Hata fadhila kwanza ile, yani siwezi kupeleka kwa sababu sina fadhila za Mungu ndani yangu. Mimi sipeleki toba kama toba, napeleka fadhili zake Mungu zilizopatikana kwangu ama zilizoingizwa ndani yangu ama zilizozalishwa ndani yangu kwa sababu ya lile tunda la toba ya kweli. Sasa zile fadhili ndio zinaenda kuzalisha sasa toba tena, tunda hilo kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hapo ndiyo tunaweza tukasema tuna wale watu wa zamani waliookoka wa zamani, miaka 70, 60, 80, walikuwa wanazalisha matunda, wanazalisha matunda ya toba. Nikikaa huwa natafakarigi sana nikiwa peke yangu. Nakaa nakumbuka nilipookoka mimi, ni wokovu gani niliuona, na sasa ninahubiri nini, ni wokovu gani ambao nawahubiria watu gani. Natafuta kile kitu ambacho nilikiona wakati ule, sikioni. Niwe mkweli, sikioni. Kuna maneno nayasemaga kwa sababu kuna wokovu niliuona miaka ya 80. Juzi tu mimi nimeokoka miaka 88. Miaka hiyo hapo, na nimeokoka mwaka 88, wakati tulishajihusisha na makanisa ya wokovu na watu waliookoka kwa miaka kadhaa. Tuko na kanisa moja lilikuwa ila Elim Pentecost, walikuwa wanakuja hao wazungu wao kutoka kule Uingereza. Basi sisi tuko watoto wakati huo, tuko vidogo vidogo, nafikiri kama wasichana kama hao, wadogo zaidi. Twasema wazungu wamekuja kwenye hiyo kanisa, twaenda kwenye semina, twakaa kwenye semina, twaona, yani nina kumbukumbu, twaona wokovu wa kweli kweli kabisa, tunaona ule upendo wa kweli kabisa ambao hauonekani. Hata wakati nikiokoka ulikuwepo bado. Yani tulikuwa tunauona, yani unaona kabisa. Ilikuwa kutafuta uwepo wa Mungu. Ulikuwa uwepo wa Mungu hautafutwi. Hautafutwi. Wacha leo ndio mnaambiwa mkafunge siku 40 ndio uwepo wa Mungu uje. Uwepo wa Mungu ulikuwa unakaa ndani ya watu, kwa sababu Mungu anakaa ndani ya watu, kwa sababu wamezalisha matunda ya toba, fadhili zake zinakaa ndani ya watu ili waende wakazalishe zaidi. Sasa leo kumekuwa na hali fulani tofauti. Kwa kweli tunahitaji neema ya Mungu katika zama hizi tunazoishi. Ni neema na namna gani ya kuweza kuzalisha? Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake sisi lazima tuwe tumezalisha, tumezaliwa kupitia matunda hayo ya toba, toba ya kweli. Kama tumezalishwa kwa matunda yasiyo ya toba na kweli, ni usumbufu. Hizo ni roho sumbufu zinazosumbua ndani ya kanisa, kwa sababu wokovu wa aina hiyo hautoki kwenye mkondo wa Mungu. Mimi nasema kile ambacho Mungu anasema na kile ambacho alinifundisha, kwa sababu wakati akinituma nirudishe kanisa kwenye nafasi yake, alinionyesha kanisa lilivyo. Kwa hiyo nikisema nalizungumzia kanisa alilolisema yeye na alilolionyesha yeye.
Wakati mimi nilikuwa simuelewa, nasema wewe nairudisha kanisa, narudisha kanisa kutoka wapi? Kanisa lenyewe si limeokoka, unarudisha kutoka wapi? Alipolifunua ndio nilielewa anasema kitu gani. Kwa hiyo nikisema najua anasema kitu gani, kwamba kuna kitu hakipo. Fadhili za Mungu hazionekani na haziwezi kuonekana. Lazima mabadiliko yafanyike, lazima matengenezo yafanyike, lazima watu wafike mahali yale matunda ambayo yalikuwa hayaonekani ndani yao yaweze kuonekana. Kuzaliwa sio kuonekana, yazaliwe, maanake hayajazaliwa. Ndio maana tuna hakuyaona matunda ya toba baada ya kuisikia injili ya Yesu Kristo, akagundua hana hayo matunda ndani yake, akasema mimi nikajisalimishe kwa Yesu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sasa leo tunazungumza habari ya kanisa, tunazungumza habari zetu sisi. Sisi ndio kanisa. Tunda, tuondoke mtindo tunaoishi nao, sio mtindo, sio sifa, sio sifa. Kuna kitu hakipo ndani ya kanisa. Sio sifa kujionyesha ama kusema ya kwamba mimi naona roho hii na hii ndio iko ndani yangu. Ni aibu. Ni aibu. Na nasema ni aibu kwa sababu nataka kama uko hapa na uko hivyo ukajua namna gani unatengeneza. Ni aibu. Ni aibu. Ni sawa sawa na mtu umeenda kukaa mbele za watu ukawaambia watu, jamani, mimi nina mume wangu lakini nalalaga na wanaume nje. Watu wanakushangaa. Kwa nini wanashangaa? Kwa sababu wanavyoelewa wao wokovu, wale ambao hawajaokoka wanauelewa wokovu halisi, na sisi tunavyoishi wokovu tunauishi wokovu bandia. Mimi nikatolewa Tanzania, nikapelekwa. Kwa nini sionyeshe hapa Tanzania? Nikapelekwa kule, nikakutanishwa naye tena, akaniwekea mikono ya utumishi wangu kabla hajaondoka duniani. Ilipita miaka kabla hajaondoka, ilipita miaka mingi. Ni nini ambacho aliachilia? Aliachilia ile mbegu iliyokuwa ndani yake, ndio aliiachilia kwangu. Sasa leo tuna watu tuliookoka. Ni mbegu gani utaipata kutoka kwa nani wakati wewe fadhili huna, kwa sababu toba ya kweli huna, na dalili zinajionyesha? Wewe ndio msengenyaji wa mtumishi huyo unayetegemea akakuwekea mikono. Wewe ndio unayemdharau huyo unayetegemea akakuwekea mikono. Kuna wokovu hapo? Kuna wokovu kwa kanisa? Hakuna. Hakuna. Fadhili za Mungu haziwezi kutembea mahali kama hapa. Sio kutembea tu, kukaa haziwezi. Maana kuna kitu hakijapatikana. Fadhili za Mungu zinahamishana mkono kwa mkono. Yaani zinaachilia. Unaachilia, unapokea, unaachilia, unapokea. Ndio chain hivi. Kama tunavyoona tangu Yesu Kristo aliwaachilia, akawaachilia mitume na wao wakaachilia watoto wao, na ikaenda ikaenda, na sisi tunapokea kijiti, na sisi tuna sasa ukora ambao uko hapo katikati, shetani alivyopanda mbegu isiyotokana na Mungu lakini iliyofanana na Mungu kwa maana ya magugu, ndio watu sasa wengi, asilimia kubwa. Kuna vitu lazima tuviseme wazi. Ngojeni niwaambie, watoto wamejifunza tabia mbaya za ngono kwa sababu wazazi waliona hao ni watoto, hawapaswi kufundishwa, hawapaswi kuambiwa hizo habari ni kubwa. Sasa leo tuna watoto wa miaka 10 wanajua ngono. Mtoto wa miaka 5 na kukatia kiuno utafikiri kwamba ni mama wa miaka 60, 70, 50, ya 30. Alijifunzia wapi? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sasa shetani ndivyo anavyofanya kazi. Wakati huo unasema huyu ni mtoto, huyu ni mtoto, huyu ni mtoto, huyu ni mtoto, shetani ana vya kwake anapandikiza ndani. Na vikisha kuwa na kuota, unapokuja kupandikiza wewe sasa hakuna mahali pa kuingiza kwa sababu kumejaa. Sasa hao ndio watu tulionao. Wakati kanisa lilikuwa limelala, shetani akapanda magugu, watu wakaokoka kwa namna ambayo sio. Ndio hao sasa tunawaona wako ndani ya makanisa ili sisi tuwape kweli ya Mungu. Unampa kweli ya Mungu, ndani kumeshashona, kumeshona, kumejaa uharibifu. Kila unachopeleka hakuna mahali pa kukaa.
Maanake vitu vimejaa. Alijifunzia wapi? Na yeye anasema ameokoka. Kuna mtu analomi anasema nini? So ni vitu ambavyo fadhili za Mungu zinakaa ndani ya mtu aliye na wokovu wa kweli. Maanake leo tuna wokovu bandia na wokovu wa kweli. Ndio maana nasema lazima tuseme kweli, tuwatoe watu kwenye mitego. Tusifikiri ya kwamba wataweza kuachiliwa, na tusifikiri ya kwamba fadhili za Mungu zitaonekana kwao. Mtu huyo hawezi kuzalisha kitu ndani ya mtu, kwa sababu kama ni kuzalisha, atazalisha kilichoko ndani yake. Fadhili za Mungu hazipo na hawezi kuzipeana. Kwa hiyo hiyo ni hasara. Alafu sasa jamani, sio mimi nasema, amesema mtumishi Regina hapa mwenyewe mchungaji. Akasema tena mimi nilikuwa mchungaji, sijui nilikuwa nini na nini na nini na nini. Alafu yeye ananiambia tu kwamba tena wewe ulikuwa mchungaji, kwa nini ananidharau hivi? Si amesema hapa tumchukue yeye kama shamba darasa. Akasemaje? Alitubu na akawa anaendelea kutubu na mpaka leo anatubu. Kila akikumbuka anayaona makosa. Kwa nini anayaona makosa? Kwa sababu ameijua kweli, na ile kweli imemweka huru. Sasa zile fadhili za Mungu zimeingia ndani yake na zimekaa. Sasa anasikia uchungu ndani ya moyo wake kwa kitu ambacho alikifanya na wakati alikuwa hajui. Sasa kwa fadhili alizowanyima watu, ndio unakuta mtu anatamani akawaone wale watu ambaye aliwadanganya, ili awaambie niliwadanganya, naomba munisamehe. Ni nani ambaye anaweza akafanya hivi kama sio yule aliyepokea fadhili zake Mungu? Kinyume na hapo, mtu atajificha, ataenda yeye, na hata akikutana nao bado atajifanya yuko na wao, kwa sababu kuna kitu anaficha. Kwanza kwa sababu hakuna uhalisia. Jamani, fadhila za Mungu ni kitu tofauti. Tumesema sio kile ninachotoa, ni kile kinachonipelekea mimi nitoe. Sasa kile kitakachonipelekea mimi nimwambie mtu nilikudanganya, samehe, sikujua hata mimi nilikuwa nafanya makosa. Najua sio rahisi eh? Sasa mpo ama mlishahama? Ama kila mtu ashahama safari yake, ndio mnatafakari kwa wale mlio wadanganya. Maana ni kama vile kwa ghafla watu wamesafiri. Unatafakari nani ulimdanganya? Ukikutana naye mpe kweli ya Mungu sasa. Mwambie hata mimi nilikuwa mjinga. Wakati hizo ilikuwa fadhili za Mungu sina. Nilijua ni sawa. Ndio maana hata na mimi nilipoona wenzangu wanafanya mazingaumbwe, wakakudanganya, wakadanganya watu wapate pesa, na mimi nikaona nipite mkondo huo huo. Lakini sasa nimegundua nilikosea. Jamani, huyo ndio Zakayo. Zakayo alipozipata fadhili za Mungu akasema hapana, nilikosea watu. Hakujali wako pale katika lile kundi walikuja kula, hakujali wako wapi, yeye alijua moja tu, nilikosea. Kwa sababu gani? Alikuwa anasikia habari za Yesu, anazisikia, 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 akasema hapana, nikamtafuta huyu mtu. Na alipomuona Yesu akajua shida yake. Hiyo ndio connection wakati fadhili za Mungu zinaanza kuumbika ndani ya mtu. Zakayo alitafuta namna ya kumpata Yesu. Akawa katikati ya watu, akaona hapatikani, ni mfupi na si mtu yuko hapa, nipande juu ya mti. Akapanda juu ya mti. Ni kwa gharama gani naweza nikatumia ili niweze kuzipata fadhili za Mungu? Zina gharama yake. Gharama yake ni kugeukia kweli. Gharama yake ni kukaa kwenye kweli ya Mungu. Akalipa gharama, akapanda juu ya mti na akapata kibali cha kutembelewa na Bwana. Gharama ambayo mtu anailipa kuipata fadhili ya Mungu inampa kibali cha kutembelewa na Bwana. Hata kutembelea kwa sababu umetaka, hata nitembelea kwa sababu nimelipa gharama. Na sio gharama ile nakwambia kwamba tunaambiwa kwamba toa 500,000 ndio Mungu atakutembelea. Hapana. Unalipa gharama ya kutaka kupata fadhili zake, kutaka kuijua kweli yake. Zakayo alisikia habari zake, lakini akasema nataka nimuone huyu mtu. Kitu gani kilimsukuma? Kwa sababu pamoja na kwamba alisikia habari zake, Aliona mapungufu yake, lakini hajui afanyeje. Akasema huyu anaweza akanisaidia, kwa sababu alisikia habari zake. Na mwisho wa kwisha, alipokula nyumbani kwake chakula, moyo wake uligeuzwa, akaweza kutoa kile ambacho amekipokea kutoka kwa Yesu. Kile ambacho alipokea kutoka kwa Yesu, akagundua ya kwamba nilikosea sana watu kwenye kazi nilikuwa nafanya utoza ushuru, nikachukua fedha za watu, ile ni dhuluma, nimewanyang'anya watu. Wakati mtu ana haki yake, wewe unainunua, yani unataka inunue ile haki ambayo ni yake. Hapana, kile ambacho kinamstahili mtu na apewe mtu. Lakini nitaweza tu kufanya hivyo wakati ninafadhili. Leo hamuoni ndani ya makanisa yetu, mchungaji anapoona kabisa kwamba huyu kijana anakuja juu, huyu sasa atanipindua huyu, kwa hiyo ngoja nianze kumfanyia visa na vitimbi. Ni nini? Fadhila haziko ndani yake, hana kile ambacho anaweza kumpa yule kijana. Lakini kumbe Mungu anapokuwa amemleta mtu, Mungu anapokuwa anainua watoto, wewe mzazi chako ni nini? Ni kufurahi, kwa sababu ndio mipaka ya hema yako inapanuka. Unajuaje kwamba Mungu aliyemleta huyu? Unajuaje Mungu anayemuinua huyu? Ni kwa sababu wewe unatakiwa kuinuliwa katika mipaka mingi, na ndivyo inavyokuwa. Sasa utainukaje kufika juu kama wale wa chini huwezi kuwainua juu? Lakini kwa sababu hatukupokea wokovu wa kweli, ndani yetu hakuna toba ya kweli, fadhila haziwezi kuonekana. Kwa hiyo yeyote ambaye anatakiwa kufadhiliwa, yani wewe utoe kile ulichopokea kutoka kwa Mungu umpe, wewe unakizuia, alafu kisha unamgandamiza, alafu matokeo yake na wewe unabaki pale pale. Ukishabaki pale unaanza kusambaa kwa mkondo wa kutawanyika. Kwa maana huo sio mkondo wa Mungu. Kwa mkondo wa Mungu ukiachilia kwa yule wa chini atapanda mahali uliko, na wewe utapanda kwenda juu. Hiyo ndio kanuni ya Mungu, na bila hivyo huwezi kupanda. Ndio maana hata kupanda kwa utumishi kunakuwa ni ngumu. Kupanda, sizungumzia habari ya vyeo mimi vya duniani, hapana, nazungumzia habari ya kupanda katika kupewa kile ambacho ndio kitaweza kuwafikisha watu mahali. Unahamishwa, unaingizwa. Hata kupanda kidunia pia sio mbaya. Ukipanda kwenye cheo cha nafasi ni Mungu amekupandisha. Zaidi zaidi unapanda katika kile ambacho Bwana anataka uwapatie watu. Unainuliwa, unaenda. Kwa Mungu kuna hazina nyingi sana, lakini wale wabebaji hazina hizo ndo hawapo, kwa sababu ndo hao wanaotawanyika tawanyika, ni hao wanaorandaranda ambao tunatembea kwenye wokovu usio halisi na kushindwa kuonyesha matungu. Atusaidie ili tuweze kuachilia zile fadhili ambazo Bwana ameziachilia kwetu. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu, kama sijazipokea fadhili za Bwana, hata hiyo kazi ya Mungu itakuwa ngumu pia. Itakuwa ngumu kwa maana yake gani? Kuwabadilisha watu, kuwafanya watu wawe wale waliokusudiwa kuwa, bado itakuwa ngumu. Kwa sababu kama nilivyosema, huwezi kutoa kitu ambacho hauna. Kwa hiyo ili uweze kutoa hicho, lazima kikae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fadhili za Mungu, nikimalizia, maana nimesema leo nitasema kwa kifupi. Fadhili za Mungu ni wema. Kwa hiyo sisi tunaonyesha wema kwa watu. Twapokea fadhili kutoka kwa Mungu, alafu sisi tunaachilia wema wake Mungu. Twapokea fadhili kutoka kwa Mungu, alafu sisi tunaachilia fadhili zake, tunaachilia wema wake Mungu kwa watu. Tukiachilia wema, wale watu wakiona wema, wakapokea ule wema, fadhili huumbika na kuzaliwa ndani yao, na matokeo yake wakaweza na wao kufanya ama kutenda wema kwa watu wengine. Ndio maana Yakobo anasema ile sura ya 4 mstari wa 17, ajuaye kutenda mema asipotenda kwake huyo ni dhambi. Kwanza 16 anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Niwaulize swali. Leo mliona wapi watu wanaungamaniana wenyewe kwa wenyewe?
Hakuna. Kila mtu amekaa na siri yake kwa sababu hakuna anayemwamini mwenzie. Kama hakuna kuaminiana, twaweza kubebeana mizigo? Hatuwezi. Sasa tuko kwenye wokovu gani? Na wokovu wetu tulionao wa Kristo Yesu, tupendane, tuungamaniane sisi wenyewe kwa wenyewe, tubebeane mizigo, tukiombeana, tukifadhiliana. Sasa mimi siwezi kukuambia siri yangu kwa sababu nakuogopa, na wewe huwezi kuniambia siri yako kwa sababu unaniogopa. Manake hatuombeani. Wacheni unafiki. Usikae nyumbani kusema naombea watu ambao hujui matatizo yao ni nini. Kitu cha kwanza, fadhili za Mungu ziweze kukaa ndani yetu, ndipo tuachilie ule wema. Upendo wa Mungu lazima ukae katikati yetu. Yesu akasema, amri kuu na wapa, pendaneni ninyi kwa nyinyi, ndipo watu watatambua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Leo tuna kila kona ya maisha yetu sisi tuliookoka yanayoonyesha kwamba tumepungukiwa. Tukiangalia